Jumapili ya tarehe 26 mwezi ni Juni mwaka ni wa 2022, takriban siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, ambapo kila mwamba ngoma anazidi kuvuta ngozi upande wake. Hapa studioni tuko makini zaidi kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio kadri yanavyozidi kutukia. Tuna taarifa chungu nzima, lakini kwanza tupate yaliyomo. Raila Odinga apeleka kampeni za Azimio Wajir,
Ndio mimi nimekuja kuuliza nyinyi tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari?
huku naibu wa rais akiongoza kikosi cha Kenya Kwanza kaunti ya Mombasa.
Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ili sote tuweze kutembea pamoja na kutengeneza taifa ambayo hatuwachi watu wengine nyuma.
Mashirika ya kijamii yashinikiza IEBC kuendesha uchaguzi wa haki,
Actual voter education activity commenced extremely late in the electoral cycle, with the main reason being the statement issued by the Kenya Ministry of Foreign Affairs in early 2021, indicating that Kenyans do not require voter education.
nao wanasiasa wakitakiwa kuhubiri amani.
We would love to see that the people are together in spirit, because our elections in Kenya have been so emotive in the past years.
Na kwenye makala ya leo tutakueleza mikakati iliyowekwa na serikali kuboresha na kurahisisha usafirishaji makasha kutoka Mombasa hadi Nairobi.
Haya ni magati ambayo yamesaidia sana katika kupakua na kupakia meli zetu haraka sana.
Naam, asante sana kwa kutuchagua na kututeua. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyimini Mbesa. Karibu. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga leo ameendeleza kampeni za kusaka uungwaji mkono katika kaunti ya Wajir, alikowarai wakazi kusimama naye kwenye juhudi za kubuni serikali ijayo. Odinga ameahidi kuwekeza pakubwa katika sekta ya uzalishaji ili kuafikia ajenda yake ya kuimarisha uchumi wa taifa. Aidha, ametangaza kufungua mpaka wa Kenya na Somali iwapo atachaguliwa kuchukua mikoba ya Rais Kenyatta mwezi Agosti mwaka huu ili kusaidia kushuka kwa bei ya bidhaa. Odinga kwa mara nyingine alisisitiza hoja ya kuwepo kwa amani kati ya jamii zinazoishi eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, akisema mpango wa kaunti moja kupangiwa bidhaa moja, afya bora kupitia bima ya Baba Care na elimu kuboreshwa ni kati ya maswala watakayohakikisha yanafanikishwa.
Mmoja wa viongozi hapa amempata mimi memorandum hapa. Memorandum ya shida ya hapa Habaswein. Moja ya shida ameleta ni mambo ya maji. Amesema maji mto ya Ewaso Nyiro napita hapa na maji hakuna hapa. Sio? Atunataka maji itolewe pale na freji niletwe hapa kwa watu hapa, sio? Hiyo tutaweza kufanya. Tunaweza kufanya hiyo. Pili, amesema ati tunaweza kujenga chimba mabwawa.
Kule kuna Hawiye na Darod, na kwa sababu ya hiyo subclan wameleta shida tangu wakati wa kung'olewa mamlakani Siad Barre, ambaye aling'olewa kwa mguu akapitia Nairobi akaenda akakufa nje ya Nigeria. Bila Somalia kuwa na amani, ni lazima sisi kama wananchi wa Kenya tujue hatuwezi kuwa na amani ya kutosha.
Mimi ni mama wa vijana. Tukiwa hapo na Raila Amolo Odinga, mimi kama mama yako nitakuwa namkumbusha kila siku mambo ya kuinua vijana wetu ndivyo wapate matumaini. Vijana wengi wamekosa tumaini sababu hawaoni nafasi ya kuinua maisha yao. Serikali ya Azimio italeta ukombozi wa kiuchumi na kuinua maisha ya kila Mkenya.
Tusalie na masuala ya kisiasa ambapo kwa siku ya tatu sasa muungano wa Kenya Kwanza umeendeleza ziara yake katika ukanda wa Pwani, leo wakikita kambi katika kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na naibu wa Rais William Ruto, kikosi hicho kimezuru maeneo ya Mariakani, Kikambala na kisha Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Naibu Rais William Ruto ameendelea kupigia debe azma yake ya kuwa rais wa tano, huku akikariri kuwa ataimarisha uchumi wa nchi ambao wanadai uliathiriwa na maridhiano ya handisheki. Ruto na viongozi kadhaa wa muungano huo wamewakashifu wapinzani wao kwa kukosa maono mwafaka kwa taifa, wakidai kinara wa Azimio Raila Odinga ni mradi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Watu wangu wa Mtwapa, Shimo la Tewa, leo historia tumeitengeneza, na nataka niwahakikishie hawa vigogo wa Kenya Kwanza, hivi ndivyo tutakavyotoka na zaidi tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura ya Kenya Kwanza.
Wale wafisadi, wale watu wa kuzimia, wale wabakaji wa demokrasia, tarehe 9 mwezi wa 8 wote kwenye wheelbarrow hadi nyumbani. Watu wa Mtwapa, munajua mambo ya kutoboa. Nitoboe au nisitoboe?
Kama tungefuatilia ile mambo ya kilimo, ile mambo ya food security, ile kupunguza gharama ya mbolea kupitia subsidy ya fertilizer, leo hatungekuwa na njaa katika taifa letu la Kenya. Lakini kwa sababu jamaa wengine ambao hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti.
Tunataka kumaliza mambo ya watu ambao wanafikiri vile baba wao wanajulikana, wana haki ya kunyanyasa Wakenya. Hatuwezi kuendelea na Kenya ya familia tatu. Kama wewe baba yako hajulikani, huna nafasi.
Nayo unga umepanda, mafuta yamepanda, hali ya maisha imepanda, maisha yamekuwa gumu. Kura ambayo utapiga unajipigia wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hao ukiangalia ni wazee wamezeeka.
Na katika taarifa nyingine ni kuwa maaskofu wa kanisa Katoliki wameibua hisia kuhusu gharama ya juu ya maisha inayoendelea kushuhudiwa nchini. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo akizungumza baada ya ibada ya misa Jumapili, aliitaka serikali kuhakikisha kuwa inaweka mikakati kabambe itakayosaidia kudhibiti makali ya gharama ya juu ya maisha. Ni baada ya ibada ya misa ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Consolata Shrines ambapo wito ulitolewa kwa serikali kuibuka na mikakati kamili itakayosaidia kudhibiti makali ya gharama ya juu ya maisha inayoendelea kushuhudiwa humu nchini.
Going towards elections, we would love to see that the people are together in spirit, because our elections in Kenya have been so emotive in the past years. They also become a place or a beginning of divisions in the community. But we are trying to see like we have all people together and they are going forward together towards elections. We encourage them to go and vote because voting is their right and it's a God-given right, and to vote a person of their member, a person of their heart's decision and their heart's desire.
Kongamano la maaskofu wa Kikatoliki likiongozwa na Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Nairobi, Askofu Philip Anyolo, limewataka wanaowania viti vya kisiasa mwaka huu kuwaeleza wananchi kinagaubaga kuhusu mbinu watakazotumia kuhakikisha bei ya bidhaa muhimu inashuka kwa faida ya mwananchi wa kawaida.
Prices of things have gone very high. So we can see a double tragedy that befalls the people of God. For that reason, we ask the government and we ask the people of goodwill to come in and support those people who are now standing on the fringes of their life.
Wakati huo huo, Askofu Anyolo ametoa wito kwa wananchi wote kuhakikisha wanadumisha amani wakati na baada ya uchaguzi, huku akiwaonya wanasiasa dhidi ya kuwatumia raia kuzua vurugu.
Kenya is ours, we shall still be there. And we shall need this country for all our lives. For now, who we are here, and also for those ones who are coming after us, our generations who are going to come in future. So whatever we do, we do well now is for the better generations that are going to come. It's for better Kenya that is going to come.
Haya yanajiri huku zikiwa zimesalia siku 43 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha ambayo imesababisha pakiti ya unga kuwa zaidi ya shilingi 200, mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Kiambu Patrick Wainaina ametoa wito kwa serikali kutoa ruzuku kwa bidhaa za kimsingi ili Wakenya waweze kumudu gharama ya maisha. Akizungumza katika kijiji cha Ndula, kaunti ndogo ya Thika, akifanya kampeni za ugavana Kiambu, Wainaina alionya kuwa kutekeleza mradi wowote wa watu wenye njaa ni dhihaka kuu, akiendelea kusikitika kuwa Wakenya wengi wanaishi kwa shida. Vilevile ameitaka serikali kutoa fedha zaidi ili kuimarisha uchumi na kuwaepusha Wakenya kutokana na hali hii.
Hizi kampeni zetu zimekuwa gumu, zimekuwa na changamoto kiasi, kwa sababu kwingine kule tunaenda unakuta watu kweli hawajakula. Unataka kuwaambia maneno ya siasa, unaenda kuwapatia ahadi, lakini huyu mtu amelala njaa. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, hii maneno ya kukosa chakula kwa hii nchi yetu, tunajua kuna zile sababu, zingine tunasema kuna zile vita ziko kule Europe, kule Ukraine. Lakini niseme hivi, hiyo sio excuse ya kutosha, hiyo sio sababu ya kutosha ili unga itoke pale ilikuwa imekuwa shilingi 120 inaruka mpaka shilingi 220. Niseme serikali yetu, anasema kabisa kabisa executive ni lazima wakae chini kama cabinet na wajue ni wapi watatoa ile tunasema stabilization fund ili gharama ya chakula irudi chini. This is not acceptable kuwa mtu ama familia zinakula mara moja wanalala, ama wengine kabisa hata hawa, unaenda siku moja bila chakula unakula siku ya pili. Hapana, ala, la, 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 la. Hiyo sio hiyo nchi ile ya Kenya tunataka.
Tuangazie masuala ya afya sasa, ambapo hofu ya maambukizi ya korona inaendelea kushuhudiwa nchini, Wizara ya Afya ikiwahimiza Wakenya kuvaa barakoa ili kupunguza maambukizi. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, taifa limeripoti visa 261 ambayo ni kiwango cha asilimia 9.7 ya maambukizi. Katika taarifa ya leo, mtu mmoja amefariki na kufikisha jumla ya idadi ya watu 5652 waliofariki tangu kuripotiwa kwa janga la korona nchini. Kufikia leo, watu 322,000 wamepona virusi hivyo. Mtazamaji, mwili wa mchimba migodi aliyekwama katika mgodi wa Abimbo kaunti ya Siaya miezi 7 iliyopita umepatikana. Mwili wa Tom Okwach ulipatikana Jumapili asubuhi na timu ya watu ambao hawakukata tamaa kumtafuta mwenzao miezi 7 iliyopita. Tom na mwenzake tisa walikwama katika mgodi huo mwezi Disemba mwaka uliopita. Wenzake waliokolewa, lakini waliokuwa wakiwaokoa walipata changamoto kumfikia Tom Okwach. Hata hivyo, familia ya Tom imejawa na furaha baada ya mwili wa mpendwa wao kupatikana na sasa wanajiandaa kwa mazishi hivi karibuni kulingana na mila za jamii ya Waluo.
Tumefurahi leo tumepata mwili ya Tom Okwach baada ya mwezi 7. Tumefanya kazi ya Tom kwa muda sana. Ilikuwa kazi ngumu. Ilikuwa kazi ya kupiga maji, ilikuwa imejaa kwa shimo. Matope yenye ilikuwa imerudi chini ilikuwa mingi. Na tulikuwa watu wachache. Watu 23 tu ndio walikuwa wamevolunteer kufanya hiyo kazi ya Tom. Na tumefanya mpaka leo tumepata mwili ya Tom Okwach. Tumepata simu, alikuwa anaingia na simu kwa simu yake kwa simu. Tumepata kifungu yake ya pikipiki.
Tayari nimepeana bibi yake. So hata mwili ya Tom naye tumepata iko sawa, haina shida yoyote juu ilikuwa kwa maji.
Ningependa kushukuru wale ambao walijaribu kurecover hii mwili tangu wakati huo. Na pia ningependa kuambia family pole na pia kushukuru kwa uvumilivu wao mpaka wakati huu mwili umepatikana. So nafikiri haijakuwa kazi rahisi, na pia nashukuru wananchi wetu wa Bondo hasa wa eneo hilo la Abimbo kwa ushirikiano wao mpaka kuhakikisha kwamba huu mwili umetolewa. Ningependa kusema leo hii shughuli tumeifunga na tunaendelea na mambo ya mpaka hii mwili ya Tom izikwe.
Na mashirika ya kijamii nchini yamewataka wanasiasa kuhubiri amani kipindi hiki cha uchaguzi badala ya kuchochea uhasama miongoni mwa wananchi. Viongozi wa mashirika hayo wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi wameitaka tume ya IEBC kueleza kikamilifu mikakati iliyowekwa wakati wa uchaguzi mkuu, wakitaka ufafanuzi wa sajili itakayotumika kufanikisha uchaguzi huru mwezi Agosti. Mwandishi wetu Andrew Juma na maelezo zaidi.
Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo joto la kisiasa nchini linavyozidi kupanda. Mashirika ya kijamii nchini kwa upande wake yameonyesha kutoridhika kwake jinsi tume ya uchaguzi nchini IEBC inavyojiandaa kwa uchaguzi wa Agosti.
With electoral campaigns already started, there is need to put in more resources for voter education, bearing in mind that actual voter education activities commenced extremely late in the electoral cycle, with the main reason being the statement issued by the Kenya Ministry of Foreign Affairs in early 2021, indicating that Kenyans do not require voter education.
Kulingana na mashirika hayo, mpango wa tume hiyo kutetea matumizi ya sajili ya kidijitali katika kura hiyo inapania kufungia nje baadhi ya wapiga kura, wakitaka IEBC kutumia pia sajili isiyo ya kidijitali.
We are concerned by the Commission's administrative decision to scrap the use of manual register during election day and instead use digital register, ostensibly to avoid manipulation of the polling exercise.
Vilevile, wanasiasa wametakiwa kukoma siasa za chuki na badala yake kuhubiri amani wakati huu wa kampeni.
It has also been found that some Kenyan influencers are being paid to spread misinformation on Twitter and even TikTok, where dozens of content that violate Kenya's National Cohesion and Integration Act and TikTok's own community guidelines are being shared.
Ndani ya siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, sasa mashirika ya kijamii kote nchini yanawataka wanasiasa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Andrew Juma, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Andrew Juma inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Kwenye mtandao wa Facebook naona jumbe zako zinazidi kuingia haraka upesi. James Kibowen anasema kutoka Tana River, namuona Kosgei Yator anasema kutoka Kanamai Kilifi, na Victor Kosgei anasema Kangemi tuko ndani. Zidi kusema nasi kwenye 22047. Kwenye Facebook tuko live ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Na ukosefu wa ajira ukitajwa kuchangia umaskini, idadi kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameingia katika sekta ya jua kali ili kujipatia riziki. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Boniface Baraza, uhaba wa vifaa kumekuwa changamoto kwao kujiendeleza katika sekta hiyo.
Katika eneo la jua kali mjini Kitale ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wamefika hapa kujipatia riziki. Kwao uhaba wa vifaa vya kufanyia kazi unawakosesha usingizi.
Ikiwemo ukosefu ya mahali ya kufanyia kazi, unakuta wengi wanafanyia kwa barabara, hii kiwanja na contain wachache tu. Wale wanafanyia kwa barabara wako wengi, unakuta ya kwamba wengine wamekodesha. Mwenye ploti akitaka kujenga hata huwa ana late notice, unakuta mtu anajipata katika ile hali ya kutatanisha.
Kufuatia idadi hiyo, mamlaka ya biashara ndogo ndogo nchini imeahidi kuondolea dhiki kwa kuwapa baadhi vifaa vya kufanyia kazi.
Na hapa kwenye tuko, we have seen a lot of issues on manufacturing, and we encourage you people to use what you have brought here so that going forward we create more jobs for the youth. And also we have, as our director have told you, has said, we need to have more women in the manufacturing and agribusiness sector.
Wanajua kali hawa sasa wakitakiwa kuunda vyama vitakavyowaleta kwa pamoja kwa minajili ya kununua vifaa na kuendeleza sekta ya jua kali nchini.
Mradi huyu tuna support wanajua kali kwa mambo matatu. Ya kwanza, tunatengeneza miundo msingi, that is in the infrastructure where they work from. La pili ni tunawafundisha namna ya kutengeneza vitu mzuri ama vitu zinazofikia kiwango ile inakubalika na the standards body. So across the country for the last 3 financial year, the government has set aside 1.2 billion for Constituency Industrial Development Center.
Sekta ya jua kali ina nafasi ya kuajiri idadi kubwa ya wasiokuwa na kazi na kusaidia kuimarisha uchumi wa taifa hili. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka Trans Nzoia tuzamie makala yetu hii leo, na ni kwamba kukamilika kwa gati ya pili katika bandari ya Mombasa kumetajwa kuleta ufanisi mkubwa hasa katika kukabiliana na mrunduko wa makasha. Gati hiyo iliyogharimu shilingi bilioni 32 tayari imeanza shughuli zake huku meli mbili zikitia nanga tayari. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Petronila Goren, gati hiyo itarahisisha usafirishaji wa shehena kwa njia ya reli hadi bandari kavu za Nairobi na Naivasha.
Lango kuu la ukanda wa Afrika Mashariki linatazamiwa kushuhudia ongezeko la biashara. Tayari mawimbi ya mkondo huu wa bahari umeanza kushuhudia ongezeko la meli zinazotia nanga katika gati mpya yenye urefu wa mita 300 bandarini. Awali Rais Uhuru Kenyatta alizuru gati hili pamoja na kituo cha kupakua mafuta kinachotazamiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Sehemu hii ya kisasa ya kupakia na kupakua mizigo ipo na jumla ya gati tatu kwenye ekari 100 zinazolenga kuboresha utendakazi na kuzaidi mrundiko wa makasha bandarini.
Congestion now with the infrastructure we have is a thing of the past. With the container terminal 1, we remember we had a lot of challenges. Saa zingine hata serikali ilikuwa inaingilia, tunafanya mikakati mingi ya kuona vile tutafanya. Kama tuseme CFS zilipokuja, zilikuja kwa sababu ya ile hatari tulikuwa nayo ya Kusombwa na makonteina hapa ambayo yalikuwa yamejaa, there was an overflow.
Meli mbili zinaweza kuhudumiwa kwa pamoja zikiwemo zile za aina ya Panamax na ile ya Post Panamax. Wakuu katika bandari ya Mombasa wamekariri kuwa gati ya 22 ina uwezo wa kuhudumia makasha 450,000.
Haya ni magati ambayo yamesaidia sana katika kupakua na kupakia meli zetu haraka sana. Pia tumeweza kupata meli kubwa, meli zile zinakuja na over 4000 TEUs in out.
Kulingana na afisa msimamizi wa makasha bandarini Simon Wahome, sehemu hii mpya na ya kisasa ina uwezo wa kuhamisha shehena kutoka kwa gati hadi kwenye reli ya kisasa, tayari kwa safari ya kuelekea katika bandari kavu ya Nairobi na Naivasha.
Tunafanya X-hook. Sasa X-hook ni kusema kwamba container inatolewa kwa meli, inawekelewa kwa haya malori yetu ya kubeba yanaitwa terminal tractors, inakwenda pale inawekwa kwa reli. Within 8 hours the container is in ICD Nairobi.
Muundo msingi unaoendelea kuboreshwa kisiwani Mombasa, hasa katika barabara za Kipevu, mzunguko wa Changamwe, mradi wa Dongo Kundu, zote zikilenga kurahisisha shughuli za bandari na mradi wa sehemu maalum ya biashara almaarufu Special Economic Zone.
All these trucks, if they are going to say to the port, through Port Reitz, you see that infrastructure is being done. If it's the SGR, we have bought more wagons to make sure that we can uplift and offload a lot of cargo coming from the airport all the way to the hinterland. So the whole system is integrated. That's why the port is so efficient right now. They've hit 2 million 20-foot containers equivalent, which is a record.
Tulipozuru bandari kavu ya Nairobi, shughuli si haba. Hapa makasha yaliyokuwa yakifika kutoka bandari ya Mombasa yakiongezeka maradufu.
Hili la Nairobi la kuhifadhi makasha ya mizigo kuanza kupokea mizigo kupitia reli ya SGR mnamo mwaka wa 2017, msongamano wa makasha katika bandari ya Mombasa imeweza kupungua kwa kiwango kikubwa na kuimarisha utendakazi kwa bandari kwa jumla.
Reli ya SGR ambayo imekuwa kiunganishi kati ya bandari ya Mombasa na bandari kavu ya Nairobi imewezeshwa kusafirisha treni kati ya 8 na 10 kila siku, huku kila treni ikiwa na makasha 108. Ubunifu na teknolojia ya kutambua makasha, kulingana na afisa msimamizi wa bandari kavu za Nairobi na Naivasha Paul Bor, amekariri kuwa changamoto iliyokuwa ikishuhudiwa ya makasha kuchanganywa imetatuliwa na mfumo huu mpya wa kusafirisha na kutambua container.
Initially when we started, when SGR started, we had some challenges with the way the cargo was being picked from the manifest, but now it has been streamlined, and we have two types of cargo which are coming here. We have those which are called TPL, which are already nominated from the port of origin, and then we have the merchant cargo, where the owners will say, "I want my container to go by rail."
Baadhi ya wafanyabiashara na kampuni wameanza kukumbatia mfumo wa bandari na reli kusafirisha bidhaa zao katika mataifa ya nje.
Apart from the traditional exports like coffee, tea, we have also started seeing the new export passing through here, what is called fresh produce. These are mainly flowers and avocados, which require to be transported under some controlled temperatures.
Serikali ikiwa imewekeza mabilioni ya fedha, miradi hii inatazamiwa kuongeza ushindani baina ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kando na kuchangia pakubwa kwa uchumi wa taifa. Kukamilika kwa gati hii ya pili katika bandari ya Mombasa unatarajiwa sio tu kuimarisha utendakazi, bali kukuza uchumi wa nchi na nchi jirani. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Asante sana Patronila Goren kwa uketo wa taarifa hiyo. Na michezoni ni kwamba mashindano ya mbio za magari duniani Safari Rally yalitamatika hii leo jijini Naivasha, kaunti ya Nakuru, huku timu ya Toyota ikijinyakulia nafasi za kwanza nne, naye Kalle Rovanpera akatawazwa kama bingwa wa mashindano hayo. Ushindi huo ulikuwa wa nne Rovanpera kujinyakulia katika msururu wa mashindano ya WRC msimu huu na kuendeleza uongozi wake katika jedwali ya mashindano hayo Kwa pointi 65. Mashindano hayo yaliyohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta yalishuhudia Elfyn Evans akichukua nafasi ya pili sekunde 52.8 nyuma ya Rovanpera, huku raia wa Japan Takamoto akichukua nafasi ya tatu mbele ya Sebastian Ogier aliyeridhika na nafasi ya nne. Akizungumza baada ya kutawazwa kama bingwa wa mashindano hayo, Rovanpera alionyesha kufurahishwa kwake kwa kusajili matokeo mazuri licha ya changamoto zilizomkumba.
Clearly the strongest and fastest car. The team did a great job. Thank you to everybody, and yeah, thank you to Jonne also. Everybody did a great job.
Na tukiachana na hayo ya Vasha, sasa tuangazie mengine ambapo klabu ya mchezo wa mpira wa mikono ya Strathmore mapema leo iliandikisha ushindi wa alama 20-18 dhidi ya Bankiers katika raundi ya tatu ya ligi kuu ya mchezo wa mpira wa mkono nchini katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Strathmore ilitawala mechi hiyo kuanzia kipindi cha kwanza na kuhakikisha inaongoza kwa alama 10-11 kabla ya mechi hiyo kuelekea katika kipindi cha mapumziko. Katika kipindi cha pili, Strathmore ilizidi nguvu Bankiers na kutoa ushindi wa alama 20-18, na huku hayo yakijiri, GSU iliandikisha ushindi wa alama 41-20 dhidi ya Young City.
A good match, we would say. We lost a bit of concentration at the last minute. That's how we lost in two scores. At least we've lost in 7 meters. Two of them that really have cost us. Would have ended up at a better position, even a win. But it's tough luck. That's handball. That's what we are.
Buccaneers is such a wonderful side. It's a good side. You have seen it because it's one of the top teams in
Ya mchezo wa mpira wa vikapu Equity Dumas mapema hii leo iliandikisha ushindi wa alama 52-45 dhidi ya Umoja katika raundi ya nne ya ligi kuu ya mchezo wa mpira wa vikapu nchini baada ya kupoteza mechi yao awali Jumamosi dhidi ya Africa Nazarene. Equity walianza mechi hiyo kwa mpigo na kutawala robo zote nne, huku juhudi za Umoja kurejea kutoka nyuma zikiambulia patupu. Hii ni baada ya Nelson Kisia kufunga pointi tatu za mwisho na kuhakikisha Equity imetoa ushindi wa alama 52-45.
I want to believe, yeah, there are times you have to win in a bad way. Our game plan for today's game was not done the way we wanted them to play. And especially having lost yesterday, maybe that thing was in the mind of the players. So they came today maybe with that, and that's why we started so badly. But I want to believe maybe after this weekend, coming next weekend, we are going to get a better performance from the team.
Na mtazamaji, zimekatika dakika 30 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ishara kwamba tumetamatisha taarifa zetu za